Mnandi.
Yeah.
Kwema.
Namshukuru Allah subhanahu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa sheikh?
Bihaili walillahi alhamdu.
Yeah, tuko salama, kumekucha na kimvua cha neema hichi. Masika ndio naenda kuaga hii. Lete mastori tutililike.
Mnandi Junior, tuanzie wapi? Tuanze kwenye mchezo wa jana au tuanze nje? Wanasema tarehe 15 wana mchezo wa kirafiki na Lion Sport kutoka kule Rwanda, mechi ya kusherehekea ubingwa wao. Mechi ya tarehe 15 dhidi yenu na wao, wao hawaijui kabisa, haipo mpaka imefika bungeni.
Kwanza nianze kumpongeza mdau wangu mkubwa sana ambaye anaishi Ujerumani lakini ni Mtanzania, ni Mzanzibari, sasa hizi yuko nyumbani kwao visiwa vya Karafuu pale Unguja, anapumzika na familia yake na amenipigia simu tu asubuhi, yuko salama kabisa, na yeye amekuja kwa ajili ya mapumziko, lakini pia amekuja kwa ajili ya kuishuhudia Simba ikibeba ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo yupo Tanzania, anaenjoy kwenye upepo wetu wa Tanzania hapa. Kwa hiyo binafsi hiyo unayoniambia mimi, kwa sababu mtu wa mpira sishangai na wala sioni jambo la ajabu kwao, ni vitu vya kawaida, kwa sababu nyuma mwiko ni timu ambayo imezaliwa kwa ajili ya kutusaidia kupata uhuru wa nchi hii, lakini hawakuzaliwa wao kwa ajili ya kucheza mpira kwenye nchi hii. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa hivyo vitu. Wao wapo kama makuli, wamebeba wazee wetu, tumepata uhuru wa nchi hii.
Coach, kinachoendelea ni desturi yao.
Fani yao wao ni ukuli, sio mpira. Kuli na mpira wapi na wapi? Ukuli kazi yake mizigo, mpira kazi yake kuchezwa uwanjani. Kuli anacheza uwanjani, kuli anacheza magodauni huko. Nenda kwa magodauni utawakuta makuli kama wote huko wanakimbizana sasa hizi. Wako ndani, mvua inanyesha lakini wao wako ndani godauni, wanakimbizana sasa hizi kubeba mizigo. Kwa hiyo ndio shughuli zao, ila wazee waliwatumia kwenye njia ya mpira ili mradi wawabebe wawafikishe nchi ya ahadi, na kweli tukafanikiwa pia kupitia njia ile kupata uhuru wa nchi yetu, na ndio maana umeona wana kile kimwenge chao. Sasa kile kimwenge ndio kinachosumbua taasisi sasa hivi.
Mnandi, kwa hichi ambacho kinachoendelea ni TFF na bodi ya ligi waliwapa meno sana hivi vilabu vyetu viwili Simba na Yanga, mpaka hayo meno sasa hivi kuyatoa inakuwa ngumu, mpaka swala linafika mbali sana hili. Unaamini Young Africans Sports team tarehe 15 anakatwa alama? Mnandi, unaamini hilo? Anakatwa alama 15 kwa Young Africans kwa ukubwa wake?
Kwanza ni nukuu maneno yako uliyozungumza kwenye hivi vilabu viwili. Maana ukimzungumzia Simba lazima umtaje nyuma mwiko. Ukimzungumzia nyuma mwiko lazima umtaje Simba. Lakini katika mafanikio yote ya soka katika taifa hili huwezi kuacha kumtaja Simba Sports, huwezi kuitaja timu nyingine, huwezi kuniambia timu ina mataji 30 ya ligi kuu Tanzania bara kama wanavyojiita wenyewe, lakini mpaka leo hii wana robo finali mbili za Champions League. Sawa, Simba mwenye mataji yake 22 ukitoa miaka 8 ana robo finali zake zisizopungua 6. Ushaona bwana, lakini bado ana nusu finali ya Champions League. Ana robo finali ngapi? 3 za shirikisho, ukiacha ya CAF Cup ya kipindi hicho na hizi za sasa hivi 2, 6. Na zile 6 za kule zinakuwa ngapi? 9. Na ukijumlisha nusu 10 finali. Kwa hiyo ana hatua kubwa kwenye mpira. Sawa, kuliko huyu ambaye mwenye mataji mengi hapa ndani. Kwa ukizungumzia mpira lazima umtaje Simba. Lakini ukisema kwamba Simba na nyuma mwiko wamepewa meno na TFF na ndio maana leo hii wanawapanda kichwani, mimi nakataa. Kwa sababu kuna tukio kubwa ambaye kalifanya Simba la kuikauka TFF sijaliona.
Kiaje unakataa?
Sawa, mimi sijaliona.
Zile taarifa tu papo watu wakachukua kaondoka nayo.
Taarifa Simba wakusema kwamba wao kwamba wamewaambia bodi ya ligi waahirishe mechi. Wao wametoa taarifa kwao kwenye mamlaka kwa sababu wamefanyiwa vitu moja mbili na wameainisha kwamba sisi hatutoleta timu. Wao walikuwa na mamlaka kama kawaida, waje uwanjani kwa sababu mechi imeshapangwa, muda umeshafika na siku imeshafika. Wangeleta waamuzi wao pale, nyuma mwiko wangeleta timu kama walivyoleta baada ya mchezo kuahirishwa, wapewe pointi 3 na magoli 3. Kwani silifanyika huko Misri? National wakagoma, kilitokea nini?
Zamalek
Zamalek sikapewa pointi 3 na magoli 3. Au kilitokea nini kingine? Na wao TFF na bodi ya ligi itakuwa wafanya hivyo kama Simba kweli ameenda kinyume na utaratibu wa mpira wetu, itakiwa hukumiwe.
walimsikiliza Simba, ndio maana ya meno wakamsikiliza tu, ikawa rahisi sana kumuelewa Simba.
Naomba unisikilize kwa makini. Simba ni timu ya mpira. Simba sio kikundi cha wauni. Ndugu zetu walichukua ubingwa mara 4 katika miaka 5 ambaye Simba hayupo. Sawa, tulienda kulalamika bodi ya ligi, tulienda kulalamika TFF, tulienda kulalamika serikalini, tulipeleka barua kasi au mahakama ya dunia imeanzishwa juzi ya mpira. Tulikuwa sisi hatuijui. Sipo miaka mingi. Tulienda huko, tuliamini tuna shida kwa viongozi wetu. Sawa, hakuna shida bodi ya ligi na TFF. Kungekuwa na shida huko, tungeenda kulalamika huko, lakini hao wao akili yao yote kila siku wao viongozi wao wanaona wako sawa sawa, hawana shida. Shida iko TFF na bodi ya ligi. Bodi ya ligi yao mnaowalalamikia kwamba hawafai, sawa, ndio wao wamefanya nyinyi mabingwa miaka 3.
Imewafanya uwezo wao.
Naomba nisikize kwa makini.
Wale ndio wanaosimamia mpira. Sasa hizi wanakolalamika hawachezi mechi. Kama ni uwezo wao, hawa wanalalamikiwa wana shida gani? Hawa ndio wanaocheza mechi bodi ya ligi. Karia anacheza mechi. Kwani wanamlalamikia Karia acheze mechi? Wanamlalamikia bodi ya ligi acheze mechi? Si wanatuogopa sisi? Hao wanatuogopa sisi.
Kumbe ni uoga.
Huo ni uoga tu. Kwa sababu Karia achezi mechi, Almas Kasongo achezi mechi, wala Mguto achezi mechi. Mechi tunacheza sisi na wao na vilabu vingine. Kwa nini walalamike hawachezi mechi? Wanataka kucheza nini kama hawataki kucheza mechi?
Wenyewe wanataka ule taarifa ya uchunguzi haijatoka mpaka leo kuahirishwa mchezo, bado wana vitu ambavyo wanajiuliza hawapati jibu. Wanaona kama nyinyi mnapata favorite, mnasikilizwa sana kuliko wao. Hicho labda ndio kinawafanya wasite kucheza mchezo huu.
Mimi nakukumbusha tu kitu kimoja tu kwamba ujue kwamba hichi kikundi cha wauni na hiki ndo kinatuharibia mpira. Na si kwa kujua viongozi wa TFF kuwa makini, kusimama, kufanya kazi. Mimi naamini hii timu hatutokuwa nayo kwenye mashindano.
Hii timu kiaje Mnandi?
Hatutokuwa nayo kwenye mashindano. Umeuliza vizuri. Ligi kuu mdhamini wetu wa ligi ni nani?
NBC
NBC ana twiga wake ana rangi ngapi?
ana nyekundu na
Na nyeupe, si ndio? Nyuma mwiko wanavaa nyekundu na nyeupe.
hawavai.
Wanavaa rangi gani kwenye nembo yake?
Kuna kijani pale.
Hapana, wanavaa nyeusi na nyeupe. Wamebadilisha kwenye nyekundu wameweka nyeusi. Twiga ni mweusi na mweupe. Kwa nini wavae mweusi na mweupe? Ligi timu ziko 16. Simba si mkubwa? Sawa? Simba kagoma.
Hajagoma.
Kwa nini Simba na vilabu vingine vyote vivae? Kwani vilabu vingine vyote vinatumia rangi nyekundu? Ukimwacha Simba.
Havitumii.
Kwa nini wanatumia hiyo rangi nyekundu?
Hii naona kama iko vice versa, hata wenyewe walivyokuwa GSM walivyokuwa wanataka kuleta udhamini mkampushi mbali sana, hata na wenyewe naona kama hii vice versa ni mnachezeana.
GSM sisi hatujakataa rangi. GSM ana rangi nyekundu vile vile na nyeupe na kijivu. GSM hana kijani wala njano. Sisi tumekataa ule udhamini, hauna maana. Hauwezi ukakubali ukawa kwenye timu moja afu wewe ukawa mdhamini mwenza wa ligi. Tumekataa afya ya mpira. Sio tumemkataa GSM. Hatuwezi kukataa hela.
Ile hela ile.
Sisi hatuwezi kukataa hela. Tulichokataa sisi, huwezi kuwa kwenye timu moja alafu leo ukawe mdhamini mwenza wa ligi kuu, ukitaka jitoe huko. Hicho ndio tulichokikataa.
Kujitoa kule nakubali.
Angejitoa kule, sawa, angeenda kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu. Mbona tumeingia mdhamini na SportPesa? Na wao walikuwa na mdhamini na SportPesa. Mbona tulikubali kuwa na mdhamini mmoja? Tulikuwa na mdhamini kipindi hicho Kilimanjaro. Na wao si waliwadhamini Kilimanjaro. Tuligoma.
Amkugoma
Hatuwezi kugoma, sisi ni watu wa mpira. Tunagoma viashiria ambaye havina afya kwenye mpira. Ukimwona Simba anagoma kitu, anakashaona hakuna afya hapo.
kwenye mpira.
Sisi tupo kwa ajili ya kutetea hivi vilabu vingine. Bila Simba kusingekuwa na ushindani kwenye ligi hii.
Bila Simba
Kusingekuwa na ushindani kwenye ligi hii. Na bila Simba tusingeweza kupeleka timu nne kwenye nchi hii.
kimataifa.
Na bila Simba ligi isingepanda thamani. Sasa tumekaa miaka 5, wenzetu wameshiriki wao na Azam. Ulisikia ligi iko nafasi ya ngapi kwa ubora Afrika?
Iko
Ulikuwa unasikia? Si ilikuwa chini? Kwa nini baada ya Simba kuja sasa kwenda mpaka robo finali ligi imeanza kupanda thamani? Tumepeleka timu nne na mpaka sasa ligi bado ina thamani kwenye taifa hili kwa sababu ya Simba, sio timu nyingine yoyote. Lakini hao wanakaa wanalalamika bodi ya ligi Mguto, lakini hao ndio wanaongoza ligi sasa. Sawa, na wao ndio mabingwa watetezi. Lakini malalamiko wanatoa wao. Malalamiko yao atakuwa atoe Simba. Kaukosa ubingwa miaka 3. Sawa? Yeye ndio atakuwa kae saizi alalamike. Lakini timu inaongoza ligi, ndio bingwa mtetezi, lakini alalamika. Hii timu ya mpira, hiki si kikundi cha wauni, kisa tu washazoea saizi washakuwa mabingwa.
washakuwa yaani wamekuwa washamaliza shughuli.
Washakuwa mabingwa saizi. Saizi ligi walikuwa washamaliza. So wanajua walikuwa na pointi zao washazipigia hesabu 42 kabla ligi haijaanza wana pointi 42.
Kwa zile zimefeli.
42 zishafeli mpaka saizi. Saizi zinaonekana pointi moja tu. Si ndio hiyo maana yake tukimaliza kipolo tofauti pointi moja.
Pointi moja.
Kwa hiyo kwenye 42 saizi pointi 41 zote zimeondoka na maji. Imebaki moja tu. Sasa wasilalamike. Ishabaki moja tu, wasilalamike.
Ila Mnandi, Simba na penalti kuna siri gani?
So Simba na penalti, kwani Simba penalti anapiga kwenye ligi tu? Kimataifa Simba kapiga penalti sio kwenye ligi tu. Yaani Simba ukimfanyia foul kwenye box, mwamuzi akisimamia sheria 17, hata penalti 5 kwenye mchezo mmoja zinafunikwa.
Zinafunikwa.
Zinafunikwa hata 5. Sawa? Hata 5. Kwani Luwango ule mwamuzi alifunika penalti ngapi akamaanisha kwamba anaibeba Simba? Akufunika penalti 3 yule.
Funika zote.
Na yule wa JKT, wa nini wajuzi hapa na nani na Mashujaa kafunika ngapi?
Kafunika mbili.
Ndio maana kwamba waamuzi kama wanatusimamia sheria 17 za mpira wa miguu, Simba hata penalti 8 kwa siku zinafunikwa.
Anapata penalti.
Kwa sababu wao wachezaji wetu akili yao yote inawaza kuingia kwenye 18. Sasa ukiingia kwenye 18 ukiwa na mabeki wadhaifu ambaye hawatumii akili wanatumia nguvu, usifunike.
Kwa hiyo hichi wanacholia upande wa pili utaweza kuambia ni ubora wenu, unawapa penalti.
Ni ubora wa Simba Sports ndio unawapa penalti. Kwao washazoea wizi. Yaani siku zote mtu akizoea wizi hata kitu chake akikisahau sehemu atawasujudi wale waliokuwa pale wamemwibia. Yes, kashazoea kuiba.
Wizi.
Kwa hiyo akili yake yote anahisi na yeye kaibiwa. Kumbe kuna sehemu kakisahau alikoweka kitu chake. Kwa hiyo tuwaambie tu waachane na hizi kelele. Walete timu tarehe 15 mwezi wa 6 tumalize ligi, na hiyo ndio siku nzuri wanatupigia gwaride.
Si ligi ndio inaisha tarehe 15.
Wanawapiga gwaride kiaje?
Si tayari wanatupigia gwaride kwenye ubingwa wa ligi kuu, Simba bingwa anapigwa gwaride. Ubingwa wa shirikisho tayari tunao, tunaotoa kabatini kule Magogoni Ikulu, tunauleta pale watupigie gwaride kwa pamoja.
Kumbe wanawapigia makofi.
Wakae kule watupigie makofi. Yaani je, TFF na bodi ya ligi nimewaelewa kwenye kipande hichi. Kwa nini wameweka tarehe 15?
Umetumia akili.
Akili nyingi. Yaani akili nyingi. Nguvu kidogo tu.
Asipoleta timu.
Asipoleta timu, hakikisha anaenda kucheza ligi ngazi ya mkoa. Atake, asitake, nyuma mwiko anaenda kucheza ligi ngazi ya mkoa. Hawa mashabiki tuko nao huku mtaani. Viongozi wao si hatuko nao. Lakini hawa asilimia 99.9 tuko nao huku. Tunawaona uwezo wao, tunawaona uelewa wao, tunaona na fikira zao wanazofikiri. Yaani wao wanaungana na viongozi wao, hawachezi mechi. Wewe unauelewa? Wale wachezaji mwasajili wakafanya kazi gani uwanjani?
Wakina Aziz Ki, wakina Pacome.
Kwa wale mwaleta kwa ajili ya mazoezi. Wao wamekuja kwa ajili ya kucheza mechi. Lakini sasa hizi ndio nyinyi mnaungana nao viongozi wenu, hatuchezi. Viongozi wenu wanatafuta sehemu ya kujificha, muwaone wako sawa sawa, hawana mapungufu. Lakini pale viongozi hakuna.
Viongozi pale
Pale kuna matenga nyasi tu. Kuna matenga nyasi, hakuna kiongozi wa mpira pale.
kiaje pale wakati kuna mwenyekiti
Umeuliza vizuri. Umeuliza vizuri. Sawa, umefukuza makocha watatu ndani ya msimu mmoja. Umeondolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Sawa? Saizi kwenye ligi unatumia nguvu kubwa kupata ubingwa, lakini bado ngumu. Umeenda Zanzibar, ubingwa umepata. Mechi tatu goli 4. Papatu papatu. Lakini huku mechi tatu ana goli 40.
mechi tatu
Goli 4 kule. Wamechukua ubingwa kule wa muungano. Lakini huku mechi tatu goli 40. Kwa hiyo unaona kabisa.
akupeleka kikosi labda mkoko au kwenda kule.
Kwa hiyo Aziz Ki Diarra kwenda kule.
Alienda.
Hakwenda. Sasa Safu Mkoko mchezaji gani kaachwa hapa? Au kina Yao Kwasi majeraha?
Kuna top scorer, kwa top scorer Dube
Dube au Mzize? Mzize hakuwepo kule.
alikuwepo
Sasa wote walikuwepo kule, ule ndio mpira wao hapa kopi.
ule
Hapa kopi, mpira wao waliocheza kule kwenye muungano, ule ndio mpira wao original. Na wangekuwa wanacheza mpira ule, saizi wako nafasi ya 10 kwenye ligi.
wako nafasi yako.
Ya 10 kwenye ligi, yaani kama unafuata sheria ya mpira nyuma mwiko acheze mpira wake. Achukue ubingwa hata miaka 100 hapo.
Kitu gani sasa kinachompa ubingwa Mnandi kama watu wakifuata sheria?
Ubingwa si ndio hiyo mipango ya matenga nyasi. Wewe ushawahi kuona timu kubwa inaingia udhamini na vilabu vidogo? Ushawahi kuona duniani? Yaani timu kubwa inaingia udhamini sawa na vilabu vidogo. Yaani mtu anashuka daraja Fountain Gate nani wao? King Gold naye kazaminiwa na JSM.
Kingozi.
Alafu anaongoza ligi naye kazaminiwa na jishuka daraja huko. Eti huyo mdhamini. Wewe Simba nitajie mdhamini wake gani anadhamini kilabu kidogo hapa Tanzania? Mdhamini wake gani mpaka idhamini Simba na kilabu kidogo kimedhaminiwa nitajie?
Hapana.
Au hiyo timu kongwe inaongoza ligi, timu udhamini gani tunao sawa na wao?
Hapana. Mlijiondoa
Ukiwacha huu wa ligi ya NBC, upi mwingine ambaye udhamini wa mtu binafsi katudhamini sisi yani? Alafu kadhamini na vilabu vingine.
wote wawili.
Nani? Ndio maana tumejitoa kwenye SportPesa. Hatuwezi kudhaminiwa na hao. Sisi wakubwa kwenye mpira Afrika. Kwa hiyo mdhamini anakuja kutudhamini sisi, lazima aweke mzigo mkubwa. Mbona Jeruti kaeka shilingi ngapi?
Kaeka mzigo wa kutosha.
Sasa sina ngapi ile?
38.
Ajiulize hawa SportPesa ndio wanamaliza mkataba, jiulize wataweka shilingi ngapi? Sawa? Au utasikia tu wanaenda kuweka bilioni 6 kwa mwaka.
Bilioni 6 kwa Yanga hii wewe.
Kwa mwaka mmoja. Sasa timu bwana. Si kila siku uchezi mechi kuna mdhamini gani anaweza kuja kuwekeza hapa? Na kati kila siku wanalalamika wachezi mechi. Yaani mimi nikadhamini timu ambayo inafanya mazoezi. Yaani mimi hela zangu hazina kazi. Yaani timu inayocheza mazoezi mimi nikaidhamini. Mimi nadhamini timu ambazo zinacheza mechi zenye ushindani. Leo hii hata makampuni ya kubeti yenyewe yanataka kusuta kubetisha ligi yetu. Kipindi unauliza huwa tena Mchina wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania.
Huwa umemuona huwa. Mchina wa kwanza.
Mzee wa Minyato, Mchina wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania.
Ila washabiki wa Simba wengi kama mnamkataa mnamkubali, mnamkataa mnamkubali.
Watu wa Simba unajua wewe wajui. Watu wa Simba wenzako wanataka muda wote waone mwanga unawaka tu. Hawataki kuona kiza hata robo. Ndio watu wa Simba walivyo. Kwa hiyo wakiona kiza tu wanawaka.
Wakiona kiza kelele.
Simba hawajawahi kukaa kumsifia mtu tu muda wote akiwa na makosa yake wanamsema. Ndio tofauti wa nyuma mwiko na sisi. Wenzao kule wanamuona Aziz Ki kama malaika.
Kama
Kama malaika saizi ananenepa tu. Misotojo anayokula kwa dada yetu Mobeto. Wao furaha. Lakini kwetu sisi ukimwona mtu oya mazoezi aongeze mazoezi huyo, ungesikia analalamikiwa.
atusumbua.
Atasumbua. Kibu Denis kapigwa kelele sana, au umesahau?
Nimekumbuka
Mpaka anafunga goli lile mwana ukome akaenda kuwafanyia hivi. Watu wakamwambia tulia. Sisi tulikuwa tunakwambia ili urudi kwenye harakati. Kibu huyo hapa karudi.
kawaka.
Kwa hiyo Simba ni watu ambao hawapendi kumfuga mtu kwenye malazi. Wao wanakusafisha. Kwa hiyo Simba ni watu makini kwenye mpira. Kwa hiyo ukiona wanamsema mchezaji wao kuna shida wameiona, aongeze spidi au wawe wapo. Sawa, anaendelea kuongeza spidi. Katupeleka fainali na saizi tunasubiri ubingwa.
Hii
Lakini huku anaonyesha kwamba alichokifanya kule alikotoka Ivory Coast na hapa kashafanya comeback tayari kule.
kasha 15 kule goli 12.
Saizi ana goli 15. Sawa, kule kafunga goli 12. Kule alifunga, alitoa assist 9, goli 12, huku ana assist 7. Maana yake ukichukua yale magoli mawili ukiyaweka pale tayari anachanya moja saizi. Maana penalti nyingi si mpira.
Ila penalti nyingi
Kwani penalti zinatokea kwenye nini?
Kwenye mbio penati zinatokea kwenye mpira.
Kwa
Wewe ukiona penati ujue mpira wa miguu. Sidhani kama kwenye mbio kuna penati.
wasema maamuzi yale yanakuwa tata, ni penalti zile za kama watu wana sita sita hivi.
Alafu kabla iko kwenye penati kuna kitu nataka nikisahau hujaniuliza kwa sababu mimi mwenyewe ninacho. Inabidi nikizungumze na wapenda soka wakijue. 2017 nyuma mwiko alikuwa bingwa kwa goli hili. Pointi tulikuwa sawa 69 kwa 69. Msimu huo ndo kafungiwa Manara, msimu huo ndo kafungiwa Jelimulo. Watu wakumbuke kwanza. Hivi vitu havijaanza jana wala juzi. Nyuma mwiko akishaona kuna utata utata ya yeye kwenda kukosa ubingwa, watu wake lazima waingie lock up. Hiyo lazima. Lazima wafungiwe. Ndio hiki kinachoendelea msimu huu. Sababu msimu ule Simba alikuwa bingwa. Sawa eh? Rais wa michezo ndio tulikuwa tunamjua, Jamal Malinzi.
Jamal Malinzi
Yeye huko ndio kwa rais wa TFF, lakini alikuwa mwenyekiti wa mkoa kule Kagera. Yaani wewe rais lakini kwenye mkoa wako wewe diwani.
diwani.
Hiyo si maajabu wewe. Wakati cheo cha urais ndio cheo cha mwisho, lakini yeye rais wa TFF, lakini kule kule mwenyekiti wa chama cha mkoa.
Maajabu haya.
Wa wapi? Wa Kagera. Yaani ni mambo ya ajabu kabisa. Maana kwa Kajekea Kipolo akitoka huko anarudi kwenye cheo chake kule.
Kwenye cheo chake.
Sasa sijui mpaka leo yupo kwenye mwenyekiti wa mkoa kule au vipi sijui. Jamal Malinzi mpaka sasa azungumzwe. Lakini katika utawala wake, sawa, katunyoa sisi kuwa mabingwa 2017. Hivi kama ungekuwa wasu angeandamana. Sawa, kadi tatu za Faki, kamati imekaa imeamua imempa pointi tatu Simba na magoli matatu Simba. Baada ya kuonekana Faki kachezeshwa akiwa na kadi tatu za njano. Lakini ule mwamba usiku kakaa kaiamuru ile kamati irudi tena mezani. Kamati imekataa, ishakaa imeangalia na mechi kipindi kile zinaonyeshwa, lakini mwamba katunyima sisi ubingwa.
Katumio.
Je, wangekuwa wao kwa hicho alichokifanya Malinzi, si wangevunja yale majengo ya TFF pale Karume?
Hatari wa.
Kwa hii hebu chukua picha hiyo kwanza. Wao tu mechi tu kwenda kucheza tu hawataki. Jiulize picha hiyo hapo, Simba washapewa pointi 3 na magoli matatu. Kadi tatu za Faki zimeonekana kweli kacheza akiwa na kadi tatu, maanake makosa. Lakini rais kasimama, kaambia ile kamati rudi tena mezani, pointi zimerudi Kagera, magoli yamerudi Kagera. Wangekuwa wao nyuma mwiko wangekubali?
Tunavyowajua.
Chukua picha hiyo kwanza.
Tunavyowajua.
Tunavyojua hawa hivi saa hizi tu mechi imeahirishwa na wao ndio wamesababisha mechi iahirishwe. Lakini bado wanagoma hawachezi mechi, wameenda mpaka kasi, lakini wamerudishwa spidi nyumbani. Jiulize, wangekubali?
Ingekuwa hatari.
Simba tumekubali. Nyuma mwiko kaenda kuwa bingwa, lakini kwa msimu ule Simba alikuwa bingwa. Ndio ujue kwamba Simba timu ya mpira. Hiki kikundi cha wauni kwenye mpira wa nchi yetu. Kwa hiyo namuomba Rais Karia, namuomba Steven Mguto, Almas Kasongo, mmeshatangaza tarehe ya mechi na wao siku ya pili yake wameitisha presi kwamba wamealikwa wapi? Rwanda, kwenye bonanza. Sasa waacheni waende kwenye bonanza, sisi tutakuwepo kwenye mechi ya ligi kuu hapo Benjamin Mkapa, na tiketi zetu tunazo ndani. Yaani wakienda kwenye bonanza, yaani maana hiyo ni aibu, ni dharau, ni dharau iliyopindukia kwa chama cha soka. Piga chini yao ngazi ya mkoa.
Piga chini.
Ngazi ya mkoa. Sasa wa nini sasa?
Hilo unaona linawezekana kwa Young Africans kupigwa chini ngazi ya mkoa?
Hakuna kitu kinachoshindikana duniani hapa chini ya jua.
Kwa ukubwa wake.
Hivi nyuma mwiko kubwa kama Juve? Hebu naomba unijibu kwanza. Nyuma mwiko kubwa kama Juventus?
Juventus ni kubwa sana.
Bora imeshushwa daraja haijashushwa?
Ilishushwa daraja.
Sasa huyu nani? Huyu nani? Washazoea kubebwa bebwa. Nilikwambia hapa wanatumia nembo ya mdhamini mkuu, rangi tofauti. Sawa? Lakini sio kwamba NBC anapenda. Sema kabananishwa atafanyaje na mfumo wa nchi wa kisiasa? Lakini sisi NBC tunaenda kumwambia msimu ujao timu zote zitavaa nembo halali ya mdhamini mkuu.
Basi.
Hakuna nyuma mwiko, hakuna nyuma mbele, wote watavaa nembo ya mdhamini mkuu.
Hata nyuma mwiko atavaa.
Wewe yote atavaa. Huwezi kubadilisha namba ya mdhamini umtafuti wewe. Mdhamini wa kumbadilisha ni yule kama GSM kwa sababu kaja kwako. Yule kakufuata. Sio mdhamini wa ligi kuu anatafutwa na TFF. Una mamlaka kukataa kuvaa nembo. Wao nani sasa? Kwa sababu TFF mliwabeba sana. Huu ni muda wa kubwaga zigo la misumari. Piga chini zigo la misumari, weka sheria katikati, kila mtu afuate. Kwa hiyo nakuomba Rais Karia, ni rais bora. Usisikize maneno sio wameenda bungeni, sio wameenda mkoani, achana nao, simamia sheria na kanuni kwa sababu wamepeleka barua kasi, wamerudishwa nyumbani. Kama wamerudishwa nyumbani, mahakama ya mpira si ndio ile? Sasa bungeni wanaenda kufuata nini?
Bungeni walienda kuwasilisha.
Kufanya nini? Kuwasilisha nini? Kwani sisi tuna mchakato wa kibunge? Mpaka wakawasilisha ripoti kule. Ripoti wamepeleka kasi kwenye mahakama yetu ya mpira duniani. Wamesharudishwa nyumbani na tarehe ishatangazwa. Wasubiri sasa, wasilete timu Karia shusha daraja watu warudi tena kule kule. Kule walikorudishwa kule.
Warudi.
Warudi tena kule kule. Tuone je watatoboa? Wao wanacheza bonanza, sisi tunacheza mechi. Washushe daraja warudi tena kasi.
Hivi wakiwa wapo wewe utaenjoy kweli? Pacha wako akiwa hayupo.
Kwani mpaka leo umeuliza swali zuri. Sawa, sisi wazee wetu wametuzaa sisi na kutulea, lakini wao wenyewe wazazi wao hawapo mpaka sasa hivi.
Wazazi wao
Hawapo. Je, maisha yalibadilika?
Walikufa na wao kuwafuata wazazi wao. Kwa hiyo timu ikishuka daraja mashabiki watatafuta timu nyingine kwenda kushangilia.
Au mashabiki wa Yanga watajipenyeza au watakuja kwenye ubaya ubwela.
Wote hao watajipenyeza, wengine si mimi siwezi jua. Watajua wao waende wapi. Timu ziko nyingi. Wanaweza kaenda Mtibwa Sugar sharudi ligi kuu. Wanaweza kaenda Mbeya City sharudi ligi kuu. Wao watachagua timu gani wakashangilia msimu ujao. Lakini mimi timu yao naiona msimu ujao hatutakuwa nayo kwenye ligi. Kwa mimi yani, kwa sababu nimesomea Cuba, naangalia mbele na waona hawa hatutakuwa nao msimu ujao. Hiki kinachoendelea hapa, lakini kwa swala wao siji na nini, sisi wana Simba tujipange, tarehe ishatangazwa, hakuna kuacha chochote. Mbuzi, kobe, kondoo tubebe na tuambie siku moja kabla mchezo sisi tutakuja kufanya mazoezi kama kawaida.
Mnakuja tena.
Kile kilichotokea tunarudia pale pale tulikoishia.
Na BM
Siku moja kabla mchezo, sio BM tu. Sisi tutakuja na kila gari mpaka helikopta tutakuja nayo.
na mnakuja na
Siku moja tutakuja na helikopta na tutabeba mbuzi, tutabeba kondoo na kobe ndani. Tunaongeza na kobe. Tutakuja nao kama kawaida siku moja.
kobe wa nini sasa?
Kobe wa nini? Si wao wamekimbia mbuzi. Sasa tunaleta kobe, mbuzi analiwa. Kobe unamla wewe. Sasa tunakuja na kobe uwanjani. Anakaa pale, sasa tunafanya mazoezi. Mtake msitake, siku moja kabla mchezo sasa tunaleta timu. Na nyinyi ndio wenyeji, mkubali kabisa. Kama mtaki mwende kwenye bonanza lenu, sasa tutakuja Benjamin Mkapa, tutaenjoy pale kwa pamoja. Sasa mtaki kutupigia gwaride, nendeni huko sasa.